Sasa gazeti la kwanza ambalo limeweka habari hiyo ya tanzia Sheikh Mohamed Eid ni gazeti la Mwananchi ambalo ukurasa wa mbele Mwananchi linasema hapa, kilichozima uhai wa Sheikh Samia amwelezea. Ni kwamba Rais Samia Suluhu Hassan Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Abubakar Zubeir wameungana na wanazuoni na waumini mbalimbali wa dini ya Kiislamu kumlilia mlinganishaji maarufu nchini Sheikh Muhammad Eid. Hiyo ni gazeti la Mwananchi wakiwa wameweka habari hiyo kurasa wa mbele kabisa. Sheikh Muhammad Eid anazikwa leo baada ya salatu Juma Tanga huko
Maulama, unapotaja maulama ni miongoni mwa mashehe ambao wameifanya kazi vizuri sana kuweza kupambania na kuilingania dini, lakini kutoa dawa kwa jamii kuweza kuifahamu vyema dini yao na inataka nini pia. Kwa hiyo ni miongoni mwa mashehe ambao watakumbukwa si kwa mkoa wa Tanga tu, hata kwa Tanzania. Ni wale maulama. Ukitaja maulama, wazee wa dawa, basi utamtaja Sheikh Eid.
kabisa. Haya bwana, Sheikh Muhammad Eid kwa kweli anazikwa leo. Anatarajiwa kuzikwa leo baada ya salati Juma katika kijiji chake cha kata ya Mkata Handeni mkoani Tanga. Mwili wake utaoshwa na kusaliwa katika msikiti wa Mnyamani ulioko Buguruni jana. Baada hapo, baada ya swala ya dhuhuri sambamba na visomo ambavyo vitafanyika msikitini hapo, baadaye safari kuelekea Tanga.
Kwenye mazi
Naam, basi inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Raju na.
Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ukurasa wa mbele umeweka habari ambako wanasema ofisi za TRA za waka moto kuanzia juu. Habari inaendelea ukurasa wa 3, lakini habari hii vile vile ya ofisi za TRA kuwaka moto ipo tena kwenye gazeti jingine ambayo nimeiona hapa, TRA ofisi zake kuwaka moto. TRA na moto wa machinga ona limewapita. Ndio, ofisi za TRA jana zimewaka moto kidogo hapa. Tumsikilize mkurugenzi akiwa anaelezea kuhusiana na taarifa hiyo na tujue ni athari kiasi gani. Huko tunaambiwa, lakini moto huo unaambiwa haujaathiri taarifa za walipa kodi. Walipa kodi taarifa zenu ziko pale pale. Ndio.
Shukuru Mungu, watumishi wote wako salama na madhara tujafanya tathmini, lakini ni ghorofa ya 5 ndio ambayo inaonekana imepata madhara. Lakini pili ni washukuru sana watu wa zimamoto, wamekuja kwa wakati, wamefanya kazi vizuri, lakini na nyinyi mnaona wana vifaa vizuri, na hii yote ni uwekezaji unaotokana na ulipaji kodi. Tumeona uwezo wao mkubwa wa kuzima kwa haraka, kwa hiyo tunawashukuru sana. Lakini la pili, tunafanya tathmini ya haraka ili walipa kodi wasishindwe kupata huduma walizotakiwa kupata.